Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdallah, ni mkazi wa Msasani na muumini wa Masjidi Sunna iliyopo Msasani Bonde la Mpunga. Na mwaliko huu tumekuiteni ili kujua kadhia ya msikiti huu kwa waumini wa Msasani wanavyopata tabu. Kadhia iliyoko katika msikiti huu ni mgogoro. Waumini wa Msasani wanapata tabu, na mimi nimeamua jambo hili kuwaalika baadhi ya vyombo vya habari ili kulisemea jambo hili. Kuna dhulma ndani yake. Tumegombana sisi humu katika msikiti baina ya uongozi uliokuwepo au baina ya viongozi ambao waliokaa katika msikiti huu wamevutana. Lakini kiufupi, ili swala tunalielezea kiufupi, mgogoro huu umeenda BAKWATA na shauri letu sisi tumelipeleka BAKWATA. BAKWATA wilaya wamelisikiliza.
Mgogoro unahusu nini hasa zaidi? Yaani ni swala la kiuongozi, ni uongozi hupi hasa?
Mgogoro mkubwa zaidi ni kuhusu ubaguzi baina ya watu wa wenye asili ya Asia na watu wenye asili ya Afrika. Watu waliokuwepo humu, watu weusi, wanaambiwa hawafai kuwa katika msikiti huu,
Yaani hawafai kuswali ama hawafai.
hawafai kuuendesha msikiti huu. Yaani watu huu, msikiti huu lengo lake ni watu ambao umejengwa kwa dhumuni la wao wenyewe kusema kama msikiti huu ni watu weupe.
Msikiti umejengwa na wakina nani hasa?
Msikiti huu umejengwa na waumini.
Kwa kujichanga changa ama
Waumini wakishirikiana na Hassan Ali, na mwanzo wa msikiti huu kilitolewa kiwanja. Kimetolewa kiwanja na familia ya mzee Meherabu, na alotoa kiwanja hiki Abdul Qadir Abdul Wahabi Abdul Qadir Mehrabu na Zubeda Abdul Qadir Mehrabu. Lakini wasia wa kiwanja hiki wamekitoa kwa ajili ya baba yao. Wasia wameupata kwa baba yao. Asili ya kiwanja hiki wasia wameupata kwa baba yao. Baba yao aliazimia kukitoa kiwanja hiki kwa ajili ya msikiti. Basi katika kiwanja hiki akakabidhiwa watu wawili. Akakabidhiwa Abu Osama shekhe wa hapa, akikabidhiwa na Hasani Ali. Yeye kama Abu Osama alichaguliwa katika upande wa taaluma, Hasani Ali alichaguliwa katika upande wa kuusimamia msikiti na kutafuta wadhamini wakishirikiana na waumini. Tulishirikiana na Hasani Ali kwa hali na mali. Jambo hili lilikaa vizuri, ukajengwa msikiti. Lakini msikiti huu tumeishi ndani ya miaka 5 haukuwa na uongozi. Na uendeshaji wa msikiti lazima uwe na uongozi. Uendeshaji wa msikiti lazima uwe na uongozi. Lakini tulikaa miaka 5 msikiti huu haukuwa na uongozi. Na tulifanya hivyo. Na jambo hili tulimnasihi shehe kama msikiti huu uwe na uongozi, kwa sababu ndio taratibu za kimsikiti. Msikiti huu haukuwa na uongozi. Msikiti huu haukuwa na account number ya msikiti. Pesa zikichangishwa zinaingia katika akaunti za watu, ni kinyume na utaratibu. Na swala hili tukaamua kulioji. Swala hili ndio lilofanya mpaka mgogoro ukatokea, lakini kuna mambo mengine mengine madogo madogo sitoweza kuyazungumzia kwa sababu leo ni introduction.
Hamkuwa na uongozi? Hebu tuambie hao ambao walikuwa na jukumu hilo la kuchangisha pesa na kuingiza kwenye akaunti zao walipewa jukumu na nani?
Hawa watu walijipa majukumu wenyewe, kwa sababu waumini tulivyohoji katika hilo, hawa watu walikuwa na nguvu za kiuchumi. Wao walichokuwa wanakifanya wanasema, mimi sitaki uongozi kwa sababu msikiti huu ni mali yangu.
Na msikiti si tunavyojua, msikiti sio mali ya mtu, msikiti ni mali ya waumini, na hakujenga peke yake, kwa sababu msikiti huu amejenga kushirikiana na waumini. Waumini wamejitokeza, waumini wameshirikiana naye ndugu Hassan Ali wakaujenga msikiti huu. Kwa hiyo msikiti huu sio wa Hassan Ali, msikiti huu ni waumini, isipokuwa yeye alijipa madaraka makubwa, na sisi kama waumini tulimsikiliza shehe, kwa sababu shehe alituambia katika hilo tufanye subra, analishughulikia. Lakini kuna mambo madogo madogo yakatokea. Shehe huyu jamaa alipomwona shehe anang'ang'ania, kuna mambo mengine ya kuusajili msikiti, kwa sababu msikiti huo haukusajiliwa, na uwezo ukasema tu usajili msikiti bila nini, bila ya kuwa na bodi ya wadhamini ndio usajili wa msikiti. Lakini msikiti huu haukusajiliwa, na tuliambia kwa nini msikiti haukusajiliwa, tukamwona mwenzetu anachenga chenga kwa sababu masuala ya kimali. Sisi tu kama waumini tulimpa madaraka haya ya muda mfupi akiwa na shehe. Lakini hata hivyo pia tulijaribu kuhoji mwenzetu akakasirika, akasema msikiti huu hautakiwi kuwa na uongozi kwa sababu humu tutatengeneza fujo, msikiti huu ni mali yangu mimi mwenyewe, kinyume na utaratibu. Kwa hiyo swala hili tukavutana ndani ya msikiti. Kuna sababu zikatokea, huyu mtu akataka amtoe shekhe. Sisi tukajiuliza, huwezi kumtoa shekhe kwa sababu msikiti huu si msikiti wa kwako, msikiti huu ni msikiti wa waumini, na kama unataka kumtoa shekhe lazima ushirikiane na waumini, ueleze sababu ya shekhe ni nini, na shekhe ndo muasisi wa msikiti huu. Hakuwa mtu yoyote ambaye alikuwa muasisi, shekhe muasisi wa msikiti huu, kwa sababu yeye shekhe na Hasani pamoja na waumini ndo waasisi wa msikiti huu. Huu msikiti si mali ya mtu. Tukajaribu
Na huyo shehe majukumu yake yalikuwa ni yapi hasa shehe?
shekhe majukumu yake yalikuwa ya kiibada, ni maswala ya taaluma, ni imamu almasjidi, ni maswala ya taaluma.
Okay, ni imamu.
Shehe maswala ya taaluma alikuwa anahusiana nayo yeye. Kwa hiyo katika maswala ya taaluma shehe kuhusiana nayo yeye na maswala ya kimali aliwekwa kwa muda Hassan Ali kuhusu kukusanya michango na kukusanya msikiti kama unahitaji kitu fulani au watu wanahitaji kulipwa, yeye ndo alipewa nafasi hiyo ya muda mfupi. Lakini haikuwa yeye kukataa bodi isifanye nini ya msikiti isitengenezwe au kujimilikisha kusema msikiti huu ni wa kwake, ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo shauri letu sisi tukalipeleka BAKWATA. Shauri letu BAKWATA likasikilizwa, tukasikilizwa pande zote tatu, walotoa kiwanja na waumini, na ndugu Hassan Ali anajimilikisha, anasema msikiti huu ni mali yake.
Natamani kujua walotoa kiwanja wao walikuwa wanasemaje.
Walotoa kiwanja, kuna ubaguzi hapa ulitokea kwa sababu kiwanja hiki kimetolewa ni wakfu. Kiwanja hiki wakfu ni mali ya Waislamu. Lakini nikizungumzia wakfu, wakfu ina umiliki. Uendeshaji wa ule wakfu wako kwa nani? Uendeshaji wa ule wakfu wapo katika waumini wa maeneo hapa, ambao wakfu ule ndo unaendeshwa na waumini wa eneo la hapa. Kwa hiyo wale walotoa kiwanja ili swala walifikishiwa, lakini ikajengeka ubaguzi kwa sababu walotoa kiwanja walijazwa maneno na walivyojazwa maneno wale walotoa kiwanja wakaungana na ndugu Hassan Ali. Lakini wameungana kwa sababu gani? Wameungana kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Umeona, wao itikadi yao wamemuunga ndugu Hassan Ali kwa kuunga mkono kwa kumuunga mkono swala la ubaguzi wa rangi, kama msikiti huu hawafai kuendesha watu ambao wenye asili ya Afrika, msikiti huu unafaa kuendeshwa watu ambao wenye asili ya Asia. Hii ni ubaguzi, na dini haina tamayuz. Dini, kwa vile dini yetu sisi ni dini ya Kiislamu, ni mtu yoyote bora, awe Mmasai awe mzungu, lakini akimcha Allah huyu ni bora. Umeona? Kwa wale wakaungana naye, walivyoungana naye, lakini hawa watu wakawa hawana mashiko. Kwa sababu hawana mashiko kivipi? Kiwanja wao washakitoa.
Na walivyotoa kiwanja, hebu niambie, wakati wanatoa hicho kiwanja walikuwa wametoa kiwanja kwa maneno tu matupu ama waliandikishana?
Kuna makosa ambayo yalitokea. Kiwanja hiki wao wanasema walitoa kwa maneno matupu, hawakutoa kwa njia ya document.
Lakini kulikuwa na ushahidi wa watu.
Lakini kulikuwa kuna ushahidi wa watu, kwa sababu marehemu baba yao eneo hili, majirani wa hapa wanafahamu kama marehemu baba yao aliacha wasia kama eneo hili lijengwe kwa ajili ya msikiti, na eneo hili wakakabidhiwa waumini wa hapa Msasani, na waumini wa Msasani wakafanya nini? Wakajenga. Lakini wale jamaa zetu wa waloto wa kiwanja Wakaungana na mtu mweupe mwenzao, wakasema kama kiwanja hiko sisi tumempatia Hassan Ali, huu ni usanii. Na hata hivyo pia walivyosema tumempatia Hassan Ali, waliandika document nyingine kama Hassan Ali kiwanja hiki ndo yeye ndo tumempa usimamizi wa kiwanja hiki, sio Sheikh. Lakini hapo awali kuna ndugu yao ambayo hakuhudhuria hata kikao kimoja, anaitwa Abdul Wahab Abdul Qadir Mehrabu, hakuhudhuria hata kikao kimoja cha BAKWATA na vikao vyote vilivyofanyika katika vyombo vya dola. Yeye hakuhudhuria, na hilo swala aliulizwa na Sheikh, vipi taratibu za hapa? Akasema taratibu hazikubadilika. Taratibu za hapa hazikubadilika, kama vile wewe katika sehemu ya taaluma, Hassan Ali katika sehemu ya uendeshaji wa msikiti akishirikiana na waumini. Lakini Hassan Ali kwa hili kaleta mapinduzi, akasema yeye ndio muhusika kamili. Na hata hivyo pia katika hilo BAKWATA walivyotusikiliza wakaona watu hawa hawana mashiko. Umeona, japo hawakutangaza, lakini kauli zao, kwa sababu sehemu inapojengwa msikiti sio ya kwako tena. Sehemu inapojengwa msikiti ni mali ya waumini. Umeona? Kwa hiyo basi Hassan Ali hilo swala aliitwa BAKWATA pande zote tatu, ikafika hatua ya maamuzi. Ilivyofika hatua ya maamuzi, tukacheleweshewa maamuzi kidogo. Tuliambiwa maamuzi siku fulani, lakini tulicheleweshewa maamuzi kidogo. Tulivyocheleweshewa maamuzi, sisi tukabidi tufanye subra. Lakini kabla hapo, hii kesi ilipelekwa polisi. Kesi hii ilivyopelekwa polisi, polisi waliliingilia hili swala. Wakasema pale shehe aondoke, kwa sababu pale shehe hakumuhusu, pale shehe sio kwake, kinyume na utaratibu, kwa sababu katika swala la kidini hashughuliki polisi, katika swala la kidini anashughulika BAKWATA. BAKWATA wao ndio wasimamizi wa migogoro nchini, kwa sababu ndio taasisi ambayo inaowasimamia Waislamu mambo yao. Umeona, leo hii kadhia ya ndoa, umegombana na mkeo, hauwezi lile swala ukipelekwa polisi, wanakwambia ili swala unaulizwa dini gani? Unaambia mimi Muislamu au Mkristo, unaambia rudi katika chombo chako. Lakini hawa kinyume na utaratibu wakaenda polisi, na polisi pia lile jambo wakalikubali. Walivyolikubali wakawa wanatumia nguvu ya dola kumtoa nani? Kumtoa shekhe. Lakini katika swala la kumtoa shekhe ilishindikana polisi, kwa sababu tuliandika barua kumwandikia mkuu wa wilaya kama polisi anaingilia kazi ya BAKWATA. Na maudhui ya BAKWATA ni kutatua kero za Waislamu pale wanapogombana au wanapozozana. Tunarudi wapi? Tunarudi BAKWATA. Tulimwandikia mkuu wa wilaya. Tulivyomwandikia mkuu wa wilaya, kopi tukaipeleka polisi. RPC ili jambo akaniambia, akanipigia simu akaniambia kama ili swala tumelitoa polisi, ili swala liko BAKWATA, sisi hatutaki kujishughulisha nao. Sasa sisi tukauliza tukasema, hawa si wana haki? Kwa nini waikimbie BAKWATA? Hawa wana haki, nabidi wasikimbie BAKWATA. Lakini kitendo cha kutumia chombo cha dola hichi ni kinyume cha utaratibu, unahatarisha amani, kwa sababu unapotumia chombo cha dola katika masuala ya kidini unahatarisha amani, kwa sababu polisi hajui hukumu yoyote ya Kiislamu, na polisi hakuruhusiwa kutoa hukumu yoyote. Polisi ameruhusiwa kukamata na kulinda amani. Polisi haruhusiwi kutoa hukumu. Hukumu au maamuzi yanatolewa wapi? Mahakamani. Lakini swala la BAKWATA ni swala ambalo ili swala polisi wakaliacha, tukarudi tukawa tunasubiri maamuzi. Lakini tumeonana na mufti wetu hafidhahullah. Mufti alichokizungumza akasema fanyeni subra, kila mambo yatakwenda vizuri. Lakini nikasema hawa wameleta magari ya polisi kwenda kulinda pale, na hii ni hatari, kuona hatarishia nini wananchi, wakishirikiana na polisi pia kuja hapa kuweka magari ya polisi pamoja na security kama mnavyoona. Mufti alisema fanyeni subra, ili swala litakaa sawa. Wao walichofanya kwa mara ya pili, wameshindwa kumtoa shehe. Mtendaji amefuatwa na watu wenye asili ya, amefuatwa na ndugu Hassan Ali. Mtendaji amefuatwa na ndugu Hassan Ali, amesema shekhe ameondoka pale msikitini, na shekhe kweli alitoka, alienda sehemu nyingine, kama ameenda sehemu nyingine.
anarudi anakuta nyumba imepigwa kufuli na familia yake inarudi inazuiliwa kuingia msikitini. Baadaye tunakuja tumeenda kata, tumekuja kwa mjumbe, mjumbe anasema wamevunja. Na katika hili kusema kama mjumbe amevunja, tukamuuliza hii kinyume na utaratibu. Dokumenti hapa, mwanasheria ili swala amelizuia kama aliwaandikia polisi swala hili liko BAKWATA, halihusiani na maswala ya kiserikali. Swala hili liko BAKWATA, lirudi BAKWATA.
Kwa ufupi, labda nini kinaendelea sasa hivi?
Sasa hivi kinachoendelea, baraza la kata. Baraza la kata halijui wajibu wake, akiwemo na mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa hajui majukumu yake. Swala la ambalo la shehe kuondoka, mtendaji wa mtaa alikuja na ndugu Hassan Ali wakavunja nyumba ya shehe. Hichi kinyume na utaratibu. Wamevunja nyumba ya shehe na kuvunja nyumba ya shehe, wakamwambia mtendaji kama shehe amehama, lakini kumbe shehe alitoka akarudi akakuta kitasa kimebadilishwa. Tukatoka tukaenda kwa mtendaji, tukamuuliza mtendaji, tukamwambia umevunja nyumba ya shehe, je, ulivyokuta ndani ulikuta vitu? Akaambia nimekuta vitu, lakini wameniongopea. Na kama wamekuongopea umechukua hatua gani? Kwa sababu kuvunja ni kosa la jinai. Na tukawajulisha BAKWATA wenye kesi hii. BAKWATA wao walichokizungumza wakawa wanasema BAKWATA kama ili swala sisi la kuvunja halituhusu kwa sababu hiyo ni kesi ya jinai inawahusu polisi. Tukatoka polisi tukafungua kesi. Tulivyofungua kesi tukamaliza, tukarudi mtaani. Na baadaye kesi ile ikatolewa kwa mtendaji. Baada ya mtendaji kukosa mashiko, ikatolewa kwa mtendaji ikapelekwa baraza la kata. Baada ya kupelekwa baraza la kata, baraza la kata wao wakaiendesha ile kesi, wakamwambia shehe aondoke. Na alioendesha hiyo kesi mwenyekiti alikopo Daima Isa, mwenyekiti wa baraza la kata, akaendesha hiyo kesi, wakatoa hukumu, wakasema shehe aondoke. Na sisi tukamwandikia barua mkurugenzi, tukawaambia mkurugenzi, baada ya kumwandikia barua tukasema baraza lako la kata linahusiana na masuala ya kidini, na masuala ya kidini haya yapo BAKWATA, masuala ya kidini haya hayako kwako. Kwa nini baraza la kata linaingilia maamuzi ya kidini, linaingilia masuala ya kidini? Kwa baraza la kata sisi baada ya kuonana na mkurugenzi leo tumewapelekea barua ya kopi ya mkurugenzi kama kwa kuonekana jambo hili liko wapi, liko BAKWATA. Jambo hili aliko alipo kwa baraza la kata, jambo hili liko BAKWATA. Tumewapelekea barua, barua hiyo wameisoma, lakini kwa ufupisho baraza la kata limeshindwa kujua wajibu wake ni nini katika swala la kisheria. Baraza la kata hahukumu mambo yoyote yanayotokea kwa wananchi. Ili ni baraza la usuluhishi, na baraza la kata hana uwezo wa kuvunja pale juu, kubomoa na kuangalia ndani. Hii ni kinyume na utaratibu. Summons inatoka wapi? Summons inatoka mahakamani. Mahakamani wao ndo wanaleta broker na kuvunja pale, huku kinyume na utaratibu. Na baraza la kata halitoi hukumu. Ila baraza la kata lililokuwepo sasa hivi Msasani haliwatendei haki wananchi. Baraza la kata ni baraza ambalo la dhuluma, hawajui majukumu yao, na hatujui lengo gani wanawafanyia, wana lengo gani kuwafanyia vibaya wananchi, matumbo yao. Na hawa wanaichafua serikali, kwa sababu ukifanya forgery unaichafua serikali. Mwenyekiti amefanya forgery wa baraza la kata, akasema amepewa hukumu kutoka kwa katibu wa mufti, na tumewasiliana na katibu wa mufti amekataa, na tumemwambia we kama umepewa hukumu ya kuendesha hii kesi na katibu wa mufti, tupe document inayokutambulisha. Hana document, tutaamini vipi? Tunaamini kama huu ni usanii.
Nini mnasubiri sasa hivi?
Tunasubiri hukumu.
Na lini inatoka hukumu?
Hatujui siku gani inatoka hukumu, lakini walau baada ini hukumu itakuwa tayari biidhnillah.
Tukushukuru sana.
Okay, shukran pia.
Na shukrani pia kwa kukubali wito wetu. Allah akuzidishieni.
Allahumma amin.
Amin.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini shukrani zangu za dhati kabisa zikufikia wewe ambaye tayari mpaka muda huu umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini shukrani pia za dhati zikufikia wewe ambaye umetuchagua sisi, umechagua Icon TV kwa takriban miaka yote mitano. Miaka mitano imeweza kukupa habari zile ambazo binafsi ulikuwa huzifahamu kabisa, lakini umezifahamu pia kupitia Icon TV. Kwa hiyo nikushukuru pia sana. Desemba 22, 2021 tunakwenda kusherehekea miaka mitano ya Icon TV tangu ilipoanzishwa, miaka mitano ambayo tumepitia milima na mabonde, lakini miaka mitano ambayo imetupa pia fursa kubwa sana, fursa ambayo zimeweza kututoa sehemu moja na kutupeleka pia sehemu nyingine. Kwa hiyo happy birthday Icon TV, miaka mitano ya kuanzishwa kwake.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.